Kwa majina najulikana kama Felista Abdalla. Mimi ni Mkenya, mimi ni mfanyakazi wa ngono hapa Kenya. Nafanya kazi na shirika ambalo linajulikana kama Kenya Sex Workers Alliance, ambalo ni shirika ambalo linasimamia mashirika ya wauza ngono Kenya nzima. Sababu ambayo sisi tumekuja hapa ni kwa sababu ya kusema wakati watoto wananyanyaswa, sisi pia hatusupport kunyanyaswa kwa watoto. Hakuna mtu ambaye angependa mtoto pale atoke nje anyanyaswe. Sisi tunasimama kama sex workers kusema, ama wafanyakazi wa ngono, watoto wapatiwe ruhusa kuwa watoto. Waende shule wakasome, waangaliwe vizuri. Na kama mambo haya yanafanyika kwa sababu yako na yanafanyika, tungependa serikali ichukue hatua kali ili watoto waweze kusaidika, ili watoto wapate haki yao kama watoto na wakuwe kama wale watoto wengine. Lakini sisi tunasimama hapa pia kudefend kazi yetu, kusema ya kwamba sisi kazi yetu hatufanyi kazi na watoto. Kama mnavyotuona hapa, sisi ni watu wazima, tunafanya hii kazi kwa kujitolea kwa sababu tumeipenda. Tunajua ya kwamba kuna sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kazi yetu. Sisi tunasema hizi sheria tunafanya kazi ili ziweze kuondolewa na tufanye kazi kama wale wafanyakazi wengine. Tungependa kufanya kazi yetu kwa amani na tukuwe na safe working environment, kwa sababu tumeona jinsi wanawake wanavyouawa. Ukiangalia robo ya wanawake ambao wanauawa Kenya inakuwaga ni wafanyakazi wenzetu. Yaani mimi nikiondoka kwenda kazini sina uhakika wa kurudi nyumbani kwa watoto wangu, kwa sababu ile sehemu ambayo nafanyia kazi haina uhakika ya usalama, kwa sababu sheria ambayo imewekwa pale inanikandamiza mimi. Mimi leo kama mfanyikazi na Mkenya nasema hii sheria inanikandamiza, na mimi na wanawake wenzangu tumejitolea, ama Wakenya wenzangu, kufanya hii kazi. Na sisi tunafanya kazi kwa sababu tunatumia kiungo cha mwili wetu kupatiana service. Na tungependa tulindwe kama Wakenya wengine, kazi yetu iheshimiwe, na tukienda kazini jioni ama ile time ambayo tunaenda kazini turudi nyumbani tukiwa salama. Na tunasema sisi kama wazazi pia tumecondemn na tumesema tukomeshe kama kweli watu wana traffic watoto hapa nje, maanake tunajua wako na watu wako wanafanya, waache. Na serikali pia ina kazi ya kufanya, maanake mtoto akiwa mdogo analindwa na serikali. Kama vile ambavyo sisi watu wazima tunaomba tulindwe na serikali, tungeomba watoto pia walindwe na serikali ili waweze kuwa watoto na waenjoy utoto wao kama wale watoto wengine. Tulihakikisha ya kwamba wafanyikazi wa ngono wote Kenya nzima, kila kaunti wamejua tarehe na sehemu ambayo hizo consultation zitafanyika. Tukahakikisha ya kwamba sex workers wameenda katika kila consultation in each and every county. Sababu ya sisi kufanya hivyo kwa sababu sisi ni wanawake, na pia sisi mauaji ya wanawake na unyanyasaji pia wa wanawake unatu affect. Tulienda na tukapatiana matakwa yetu. Kama uliona consultation ya Nairobi ambayo ilifanyika,